Karibu tena mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika kipindi hiki cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda na leo tena katika kipindi hiki tutakuwa naye Mchungaji Robert Tuvako pamoja na Mchungaji Musa Mika. Wote hawa ni kutoka nyumba ya uchapishaji Ufunuo UPH katika ile idara ya uhariri. Na nikukumbushe mpendwa mtazamaji na msikilizaji ya kwamba tupo katika somo la 8 ambalo linasema ya kwamba watu hodari wa imani, Yoshua na Kalebu, ndilo somo ambalo tutaliangazia katika juma hili. Na tupo katika robo ya 4 ya mwaka 2025, tukiendelea kuangalia kitabu cha Yoshua. Tunaposonga mbele basi ni kuombe Mchungaji Musa Mika uweze kutufungulia kipindi chetu kwa ombi. Karibu sana Mchungaji Musa Mika.
Asante, tuombe. Asante Mungu wetu mtakatifu kwa fursa nyingine tena ya kujadili neno lako. Twakualika kwa namna ya pekee ututakase, patie Roho wako Mtakatifu. Bariki mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Tutumie Baba kama vyombo vyako ili uzungumze nasi maneno yako ya uzima, ufunue upendo wako, utuvute kwako, tukuchague ili tuishi kwa ajili yako na kuandaliwa kwa umilele. Basi bariki mwongozo wa leo na kila mmoja anayehusika katika kuuandaa na kuushiriki katika jina la Yesu. Amina.
Amen.
Amina.
Amen. Asante sana Mchungaji Mika. Na sasa basi mpendwa mtazamaji, nikukaribishe kama unaungana nasi basi hewani kipindi cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Na tunapofungua kipindi chetu hiki ni kuombe Mchungaji Tuvako utupatie japo kwa muhtasari kile ambacho tuliweza kujifunza katika somo la 7, somo la juma lililopita. Nini hasa ambacho tulikiangalia? Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti, nashukuru kwa jinsi ambavyo Mungu ametulinda.
Ndio. Naam.
Juma lililopita somo la 7 tulikuwa na fursa ya kuwatazama Yoshua na wana wa Israeli. Walikuwa tayari wameingia katika mazingira ambayo ni ng'ambo ya Yordani, maeneo ambayo ilibidi sasa wasafishe, wayatwae, wayachukue. Na ingawa walikuwa katika mazingira ya kivita hapa na wakiwa katika hali ya kuweza kudhurika kabisa, bado Bwana Mungu alitaka wajitoe, kujitoa kwao kupitia kwa kaida. Na tuliona hizo kaida: tohara, Pasaka, huduma ya madhabahu, mambo makubwa matatu. Na katika hizo wajitoe kikamilifu kwake. Tukajifunza ya kwamba hata tujapokuwa katika hali ya dhoruba mbaya kiasi gani, hitaji la Mungu au tarajio la Mungu kwetu ni kwamba hapo ndipo tunahitaji kujitoa kwake zaidi.
Amen.
Na tunamshukuru si kwa sababu tunafanya hilo ili atupatie baraka au ushindi, kwa sababu tayari atakuwa ameshatubariki. Ndipo hatimaye tukaona jinsi ambavyo kwa namna hiyo walitenda, na hii ikadhihirisha utii wa kiwango cha juu kabisa, ibada kwenye eneo la vita.
Naam.
Na fungu la kukariri lilikuwa Mathayo sura ya 6 fungu la 33, na tulikariri vizuri sana, hata mwenyekiti ulikariri vizuri sana, ambayo alisema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Ndio.
Mtazidishiwa.
Asante mwenyekiti.
Ninakushukuru sana Mchungaji Mika kwa kutukumbusha kile ambacho tulikiangazia katika somo la 7.
Umenibatiza pastor.
Mchungaji Tuvako. Maana nilikuwa ninakwenda kwa Mchungaji Mika.
Sawa.
Mchungaji Mika, tukija katika somo la 8 kuhusiana na watu hodari wa imani Yoshua na Caleb. Tunakwenda kuangazia wakina nani hasa au kuwaona wakina nani ambao hasa hao watakuwa kama kielelezo katika mafundisho yetu kwetu leo hii. Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante, asante. Naona watu wengi huwa wanatuchanganya. Na wengine wanamkuta Pastor Tuvako wanamuita Mika, na wewe leo umeingia kwenye jopo.
Mchungaji Mika.
Nafikiri wewe ulikuwa ni ulimi. Mwenyekiti, nimependa fungu la kukariri la juma hili.
Ndio.
Sio gumu, lakini linatupatia tafakari nzuri. Paulo akiandika kwa Waebrania kama tunavyoamini, sura ya 13 aya ya 7 anasema wakumbukeni wale walio Waliokuwa wakiwaongoza, anasema waliowaambia neno la Mungu.
Mm. Mm.
Na anasema tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao,
Ndio.
anasema igeni imani yao.
Amina.
Amina. Amina.
Nimependa hii kwa sababu imenikumbusha mtoto ambaye alikuwa anabishana na baba yake.
Mhm.
Baba anamwambia kwamba hii hapa haitamkwi hivi. Mtoto anamwambia hapana, wewe uelewi, mwalimu ametuambia inatamkwa hivi.
Mhm.
Sasa baba anataka amwambie mwalimu wako hana elimu kubwa kama mimi.
Mhm.
Lakini mtoto anajua, mwalimu ndiye anajua.
Ndio. Mm. Mm.
Mwenyekiti, hii inatuambia kwamba tunakuwa tukiiga. Kuna watu ambao katika nyakati fulani wana mvuto sana kwetu.
Mm. Mm.
Yaani akisema kitu utafanya kazi sana kumtoa pale. Kuna wakati mtoto mzazi hakosei.
Ndio.
Kuna wakati akifika anagundua, kumbe anaweza akakosea. Hashindwi.
Mm.
Kuna wakati inafika hivyo. Na napenda pia kwenye Biblia inatumia lugha kadhaa. Inasema sisi ni barua ambayo ni barua ya Mungu inasomwa na watu.
Ndio. Mm. Mm.
Lakini Paulo ananifurahisha zaidi, hata kama sitaji aya zile, anaposema nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo.
Ndio.
Kwa hiyo utaona kwamba kumbe tunapoishi kwa namna fulani tunaweza kuchangia kuwapa watu mazingira ya kuiga kitu ambacho kitawaimarisha.
Ndio.
Fungu hili amesema wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu.
Mm.
Alafu anasema tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao.
Ndio.
Yes.
Yaani usifanye haraka kusema tu kwa kuwa alinifundisha. Chunguza mwisho wa mwenendo wao.
Mm.
Alafu anasema muweze kuiga imani yao. Leo tuna watu wawili, Joshua au Yoshua na Caleb.
Ndio.
Hawa watu tutawatazama, lakini leo wanawekwa kwetu kama vielelezo.
Mm. Mm.
Vielelezo vya kipekee sana vya kujifunza kwa msimamo wa imani.
Ndio.
Na mwenyekiti, niseme maeneo mawili hasa tutayatazama. Tutatazama wakati wakiwa wapelelezi, tutatazama wakati wakiwa wanagawanya nchi, kile wanachodhihirisha ambacho kwa kweli ni baraka sana kwa imani yetu. Nataka kumwalika mpenzi mtazamaji kwamba aone kwa nini mwandishi ilibidi atumie neno watu hodari.
Mm. Mm.
Nakumbuka, sikumbuki yale maneno ya Kiingereza, lakini tulihangaika kutafuta neno watu wakubwa wa imani, nafikiri the big men.
Mhm.
Tukasema nafikiri hodari itakuwa. Haimaanishi kwamba yani wao walikuwa na ujanja wao wa kibinadamu, lakini imani yao ilikuwa na nguvu ambayo inaweza ikaitwa hodari.
Ndio. Mm.
Na leo inawekwa kwetu kwamba tukitazama yumkini tutapata vitu vya kusaidia kuimarisha imani zetu.
Ndio, ndio. Asante sana Mchungaji Mika kwa kuanza kutufungulia jamvi katika somo letu hili la 8. Tukiwa tunasonga mbele tena, nirejee tena kwako Mchungaji Tuvako. Bado tuko hapo hapo. Ni hali gani hasa ambazo zinachangia moja kwa moja katika kuweza kung'aa kwa jina kwa namna chanya jamii hasa za kiroho? Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Ninakushukuru mwenyekiti. Katika jamii za kiroho, ikimaanisha pia kwanza katika Biblia.
Mm, mm, mm. Ndio, ndio. Mm.
Na mchungaji ametangulia kueleza jinsi ambavyo tunakwenda kuangalia watu wawili, na nadhani ndivyo ambavyo hata kichwa cha somo cha juma hili kimependekeza Yoshua na Caleb. Lakini leo kwa kweli mtiririko unaelemea kwa mmoja zaidi ya mwingine.
Ndio, ndio, ndio. Mm. Mhm.
Huko nyuma tumemwangalia Yoshua sana.
Mm.
Tumezungumziwa, tumeeleza, tumesoma, tumetafakari mambo makuu Mungu aliyoyatenda kupitia kwa huyu mtumishi wake Yoshua.
Mm.
Leo kama tunavyoendelea kuangalia kwa undani sura zilizochaguliwa na maelezo mahususi, tunayemwangalia zaidi ni Caleb. Kalebu mwana wa Yefune wa ukoo wa Yuda. Na nitaje machache, lakini katika kuangalia hoja ulioiulizia, yani hali gani zinazochangia katika kung'aa kwa jina katika mazingira hayo.
Ndio.
Ngoja nitaje hivi hata kwako mwenyekiti, kwa haraka tu, na wala hutakosea na wala sio mtihani mgumu hata kwa mpenzi mtazamaji na msikilizaji.
Naam, naam.
Ukisikia majina kama haya: Shamua, Shafati, Igali, Palti, Gadieli, Gadi, Amieli, Shethuri, Nabi, Geweli, unawakumbukia wapi? Kama unavyosita, kila mmoja angesita.
Ndio.
Ni majina ambayo hayakumbukwi kwa urahisi, na hata ingekuwa yeyote kati yetu si rahisi kuyakumbuka.
Ndio, ndio.
Kwa nini? Ni majina ya wale 10 waliokuwa kati ya 12 walioenda kupeleleza nchi na kurudisha taarifa kwa maelekezo Musa aliyotoa, ambayo kwa kweli Mungu ndiye alimpa Musa.
Naam.
So wale 10 ambao hawakuleta taarifa njema ndio hao ambao nimewataja, ambao hawakumbukiki kwa urahisi, hawang'ai.
Ndio.
Yani yapo majina yako kwenye rekodi pale kwenye sura hiyo ya 13, naam, kuanzia aya ya 4, lakini majina kama nilivyoyasema yamebaki tu hapo, hayana mguso wowote chanya unaoendelea. Sasa majina mawili kati ya hayo 12 ndio wimbo wetu mpaka kesho. Moja ni hilo ambalo tumeliimba kwa muda mrefu katika robo hii linalobeba jina la kitabu ambalo ni Yoshua, na lingine ni hili la Caleb.
Caleb.
Caleb anatajwa kwamba maana yake jina hili ni mbwa, lakini ungewahi kusema kwa nini mbwa, labda ungesema ni hasi.
Mhm. Mm.
Ungeweza kuendelea kusema mbwa, wengine hata wameita kwamba ni najisi au hivi, lakini mbwa ni kiumbe mzuri sana. Na hata mwandishi anapendekeza ya kwamba kwa maana iliyo chanya, mbwa anatii sana bwana wake. Mbwa ni kiumbe ambaye ni mlinzi na anaweza kuwa rafiki. Nakumbuka wakati fulani hapo nyuma, mmoja wa marais aliyechaguliwa katika lile taifa kubwa la Marekani aliwahi kuuliza aliyemtangulia kwamba nikiingia Ikulu ni nani unayeshauri kwamba awe mtu kando ya mke wangu na familia katika kazi, katika maisha ya kila siku, ambaye unapaswa ni muamini sana, ambaye unafikiri unaweza ukanishauri akawa rafiki yangu?
Mhm. Mm.
Akamwambia mbwa. Na kwa sababu gani alimwambia hivyo? Ni kwa sababu ndio katika jamii za wenzetu wapo mbwa wengi ambao wamefunzwa namna ya kuendana na mabwana zao, yaani wamefunzwa kabisa vizuri na wana aina, unajua hizi wana aina zao.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Singependa kuchukua muda mwingi katika hilo, lakini niseme tu kwamba maana iliyo chanya ya mbwa inaonekana kuwa tabia au silika ya Caleb, mtiifu, ambaye alikuwa akipenda kumfuata bwana wake, na yeye mwenyewe anadai kwamba alimfuata Bwana kwa utimilifu.
Mm.
Nadhani tutaliona hilo kwa namna fulani, lakini malize kwa kusema hili, mwenyekiti, kung'aa kwa mtu katika muktadha wa kiroho hakuji kwa namna ya kukubali kuendana na kila kitu kinachosemwa katika jamii husika.
Mm.
Ninapenda kauli ambayo inaonekana katika ukurasa wa 97 na nisome maelezo machache kwenye ibara ya pili kutoka mwisho. Kwamba kwa nini sasa kutokung'aa kwa majina yale ambayo nimeyataja hapo awali.
Mm.
Kwa sababu ni majina ya wale wapelelezi wengine waliotumwa na Musa ili kupeleleza nchi ya Kanaani, lakini wamesahaulika kwa sababu jina yao hayastahili kukumbukwa. Natumia kabisa maneno haya, hayastahili
Hayastahili.
Ndio.
kukumbukwa. Kwa nini uishi maisha ambayo jina lako halistahili kukumbukwa? Ishi maisha ambayo jina lako litapendwa hata ukiwa umeondoka.
Mm. Mm.
Na hivyo Taarifa walioleta ilionyesha kwamba hawa 10 ilionyesha hali hasi, na hawa walijiona kama panzi. Walitoa maelezo yanayovunja moyo, na wakasema kuta zilikuwa haziingiliki, wakasema hatuwezi kupambana na yale majitu wanawaita Anaki, wale waliotajwa kuwa katika ile nchi ya Kanani na miji ambayo ngome zake ni kubwa sana. Ndio Kalebu akiwa mwenye umri mkubwa kati ya wale wapelelezi wawili walioleta taarifa chanya, akaongoza katika kuwasilisha uwezekano tofauti, akaleta habari chanya na jina lake linasalia kukumbukwa kama lilivyo la Yoshua.
Ndio. Asante sana Mchungaji Tuvako kwa kuweza kutufungulia kuanza kumzungumzia Caleb. Tukiwa hapo bado tupo kwa Caleb, Mchungaji Mika. Ukiongezea hapo au ukiunga hapo kuhusiana na Caleb. Sasa Caleb kuna sehemu anajieleza. Na hapa Caleb anajieleza sema kwamba alimfuata Bwana Mungu kwa utimilifu. Kuna sehemu kwa utimilifu kabisa. Sasa alimaanisha nini hasa alipokuwa anasema kwamba alimfuata Bwana Mungu kwa utimilifu? Nini hasa ambacho alikuwa amelenga na kwamba alikuwa mkamilifu kweli? Karibu sana Mchungaji Mika hapo.
Asante mwenyekiti. Kama ulivyosema tunaunga, kwa inaonekana tunaanza huku kwa Caleb.
Ndio.
Nisome aya ya 7, ya 8, ya 9 na ya 14 ya Yoshua sura ya 14.
Ndio.
Ya 7 anasema, mimi nilikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu hapo Musa mtumishi wa Bwana aliponituma niende kutoka Kadesh Barnea ili kuipeleleza hiyo nchi, nami nilimletea habari tena kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu. Lakini wale ndugu zangu, aya 8, waliokwea kwenda pamoja nami waliyeyusha mioyo ya watu, ila mimi nilimfuata Bwana Mungu wangu kwa utimilifu. Nadhani ndio maneno uliyosema hayo. Aya ya 9, kisha Musa akaniapia siku hiyo akasema, hakika hiyo nchi ambayo miguu yako imekanyaga itakuwa ni urithi wako wewe na kwa watoto wako milele, kwa sababu wewe umemfuata Bwana Mungu wako kwa utimilifu. Yeye mwenyewe anasema kwamba alimfuata Bwana Mungu kwa utimilifu.
Yeah.
Musa naye anaongeza, wewe umemfuata Bwana kwa utimilifu.
Mm-hmm.
Sura ya aya 14
Mm.
anasema, ngoja nione nisiye nikapoteza wazo.
Yeah. Ni sawa.
Ni aya 14 ndiyo nayotafuta.
Ndio.
Kwa hiyo Hebron ukawa urithi wa Caleb mwana wa Yefune Mkenizi hata leo, kwa sababu alimwandama Bwana wa Israeli kwa utimilifu.
Mm.
Nilikuwa natafuta maneno Bwana mahala fulani ametumia kwamba njia nyingine.
Mm.
Sasa basi hakuna shida. Mwenyekiti Caleb
Ndio.
ambaye anatajwa kuchimbuka kutoka kabila ya Yuda.
Mm.
Bila shaka walipokuwa wanachagua wapelelezi walichukua viongozi kutoka kwenye makabila yale, na Caleb ndiye aliyetoka Yuda akaenda.
Mm. Mm.
Pastor amelisema, sitaki kurudia, ila kwa faida tu ya kutaka kukazia hoja ndio maana nataja. Waliona vitu sawa na walikubaliana. Hawakupinga kwamba nchi ilikuwa kwa kweli ilikuwa nzuri.
Mm.
Lugha ambayo wengine wanatumia au Biblia imeitumia sijui, nchi ya maziwa na asali.
Mm-hmm.
Yani ilikuwa na utele wa chakula.
Yeah.
Lakini pia hawakupingana kwamba wapinzani wao walikuwa mahodari wa vita.
Mm. Mm-hmm.
Na kulikuwa na wana wa Anaki kule, majitu tunafahamu juu ya Goliath,
Mm. Mm.
Ndio.
futi 9 sijui na nusu, ni mtu mrefu sana. Marehemu Dr. Kisaka alikuwa anazungumzia juu ya mtu aliyekuwa anaitwa Gabrieli kule Zimbabwe, ambaye watu walikuwa wakienda kumwangalia, akikaa chini, wewe ukienda ni kama umesimama mmelingana.
Mm. Mm-hmm.
Watu wanalipa hela wanaangalia. Makubwa yale majitu ni makubwa, wala huoni hata Caleb na mwenzake wakipinga, ila waliposema kwamba nchi inakula watu,
Mm. Mm.
Wakaona hapo wameweka chumvi.
Mm.
Mm-hmm.
Sijui inakula watu inawatapika, lakini kwa kweli nchi ilikuwa haili watu.
Mm.
Ndio.
Na alafu wakasema kwamba sisi kwao tulionekana kama panzi.
Kama panzi.
Panzi.
Hiyo ilikuwa ni kutafsiri. Hizi zote mbili ni tafsiri sasa za mtazamaji.
Mm. Mm.
Wote mnaweza mkaona kitu fulani pale, lakini wewe ukaja na tafsiri yako.
Yeah.
Wewe ukaitafsiri hapa. Sasa huyu inaonekana anayeona kama alikuwa kama panzi, aliogopa mno kiasi kwamba aliona kama ameshaisha hata kabla hajafikiwa. Kwa hiyo ile tafsiri inaeleza woga wao.
Yeah.
Si kweli hata kidogo kwamba Caleb na Joshua hawakuona ukubwa wa wale watu, ila walikuwa na mtazamo tofauti.
Yeah. Yeah.
Caleb anawaambia ni kweli, ila unajua, najibu swali lako kwamba huo utimilifu wa
Yeah.
Utimilifu.
moyo ni kweli,
Yeah. Mm.
ila twendeni kwa sababu Bwana amekwisha itia mikononi mwetu.
Mwetu.
Amen. Mm.
Yeah.
Huo uonaji wale wengine hawakuwa nao, na kama hawana lazima watetemeke.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Caleb juzi nilikuwa nakumbuka wakati nilikuwa na safiri ninaenda nchi za mbali, lakini passport yangu haina visa.
Mm. Mm.
Mm.
Ila nimeenda nimempa mtu anayekagua.
Mm.
Lakini nilikuwa nimeomba usiku, nikaona kama Bwana aliruhusu nisafiri, hakuniambia itakuwa hivi.
Mm.
Nilichokuwa najishangaa ni kwamba sikuwa na hata chembe ya wasiwasi. Yaani unampa mtu akague kama una visa na unajua hamna.
Eh.
Kuna wakati kumbe unaweza kuwa na mtazamo yani wa kuridhika kwamba Bwana anashughulikia,
Anatenda.
Ndio, ndio.
amekwisha shughulikia. Keino ni shahidi, Keino yuko Kenya.
Yeah.
Aliniambia, wewe nenda pale watakurudisha, wakikurudisha unione nimesimama hapa. Na jinsi nilivyokuwa akili yangu imeenda mbali, nilimwambia leo utaona mambo ya ajabu sana. Lakini ninachokumbuka sikuwa na hata chembe. Yaani si kwamba nimefikia huu Caleb, najaribu kutafuta kusema kwamba kuna wakati jambo linaweza kuwa linatisha.
Kabisa.
Mm.
Yaani linatisha lakini wewe una amani.
Mm.
Mm-hmm.
Ndio.
Yaani una amani. Caleb alisharidhika Mungu aliyetutoa Misri akatuvusha bahari ya Shamu, tayari hii nchi tayari. Kwa hiyo ukubwa wao tena alivyokuwa na kadri wanavyokuwa wakubwa ndio itakuwa rahisi kwa Mungu kushughulikia.
Mm.
Ndio.
Unajua mtu mkubwa una jiwe halimkosi.
Shabaha inakuwa rahisi.
Yani ni rahisi, lakini kakiwa kadogo unaweza ukarusha mpaka mikono inauma. Kwa Caleb moyo wake uliridhika kabisa. Yani tena anawaambia hapana, hapana. Twendeni, Mungu ameshaiweka kwetu, tutawashinda.
Yeah.
Wale wanawaambia huyu ni muuaji anataka kutuua.
Mm.
Mhm.
Hiyo imani ndiyo anasema mimi nilimwamini Bwana kikamilifu. Yaani moyo wangu wote ulikuwa umemwelekea Bwana.
Mm. Mm.
Ndio.
Na Musa naye anasema ni kweli ulimwelekea, maana si kwa hali ile.
Mm.
Na Mungu naye anasema, niliangalia kwenye mwongozo hapa ametumia maneno kumbe ni Hesabu 24 fungu 14 fungu la 24.
Mm. Ndio, ndio.
Anasema ubainishaji wake wa tabia unapatana na kile Bwana mwenyewe alichokiita roho nyingine.
Ni roho nyingine.
Mm. Mm. Mm.
Roho aliyekuwa anaongoza ndani ya Caleb, Bwana alikuwa ameshika usukani. Na hawa wengine walikuwa wanapambana na hali yao.
Mm. Mm.
Ndio.
Kwa hiyo katika hali ile Caleb akajikuta anawaambia twendeni.
Mm.
Sasa unajua hii kisa kinaingia hivi. Sasa Yoshua anagawa urithi katika nchi ile ya Kanaani.
Mm. Mm.
Mm.
Na Caleb anamkumbusha Musa mtumishi wa Mungu alisema, nchi hii ambayo umekanyaga kwa miguu yako utairithi wewe na watoto uzao wako milele.
Mm.
Na Caleb anarudia, utafikiri amejisema mwenyewe kwamba nilikuwa mkamilifu.
Mm.
Nadhani kama ningekuwa ninatengeneza maneno yake ile kwa lugha rahisi ni kwamba mimi moyo wangu ulimwamini Bwana kwamba anatupatia
Ndio.
Mm-hmm.
na sikuwa na hata shaka.
Kabisa.
Mm. Mm.
Na Musa anasema kwamba ni kweli kabisa ulikuwa hivyo. Na Mungu naye anasema ulikuwa umefuata kweli, ulikuwa na roho nyingine ya kumwamini Bwana. Anaomba mlima gani?
Mm-hmm.
Mlima wa Maanaki. Mlima ambao huenda watu hata vijana wangekuwa wanatetemeka kuendea.
Mm.
Yaani anaomba kazi ngumu.
Mm.
Kuna hoja za aina mbili hapa.
Mhm.
Hoja moja ni kwamba ingawa ni mzee ana umri wa miaka 85, lakini ana challenge kama kijana.
Ndio.
Mhm.
Naogopa kutumia jina la siku hizi maana majina nayo yana maana zake.
Ndio.
Lakini anasimama kama kijana wa vita miaka 85.
Mm.
Lakini ni kitu gani kingine ambacho anacho cha ajabu? Vile alivyoona wakati ule ndivyo moyo
Mhm.
Ndio, ndio.
wake unaona hata sasa.
Mm.
Ile imani kwamba Mungu tayari ashawaweka hawa, hawana ujanja.
Mhm.
Yaani ni kama anasema nataka ile raha tuliyoikosa niipate sasa hivi.
Mhm.
Na kwa hiyo anamwambia nipe.
Mm.
Mwandishi alilazimika kuweka kitu fulani, nadhani nitakumbuka ukurasa wa 106, kwamba kitendo chake Caleb
Ndio.
Mm.
kilikuwa kinatupatia vitu vitatu. Moja, kilikuwa kinatia imani kizazi kipya.
Mm. Mm.
Lakini cha pili kilikuwa kinathibitisha kwamba kizazi chake kilikuwa na makosa, kwamba yale maneno tuliyoambia Mungu amekwisha itia mikononi mwetu yangali kweli.
Mhm.
Wenzetu wale walikuwa wanaogopa bure.
Mhm.
Alafu jambo la tatu, alitaka kulitukuza jina la Mungu kwa sababu alikuwa anaenda, mimi ni mzee na ni mtu wa zamani, sina nguvu hivyo, lakini Mungu atafanya.
Mm. Mhm.
Na akaomba ule ujasiri.
Amina.
Mwenyekiti, mimi kitu inanipa changamoto moja nzuri kwamba kumbe safari, unajua Ibrania anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Mhm.
Ndio, ndio.
Maana kila amwendelee lazima aamini kwamba yuko na kwamba anafanya yale mambo anayosema.
Mhm.
Na hiki ndicho Caleb anachotuonyesha hapa. Tukimudu kujificha ndani ya Mungu, hata mazingira yaweje, watu watakuwa na shangaa, lakini tunajua hata yani hiyo maneno ya Mungu anashughulika nayo.
Ninashukuru sana Mchungaji Mika, ulipokuwa unamuelezea Caleb nikawa nimetekewa na mimi. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunakwenda mapumziko mafupi, endelea kubaki nasi, alafu tutarejea tena katika kipindi chetu hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia juma hili tena tukiwa katika somo lile la 8. Karibu tena mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mchungaji Tuvako karibu, Mchungaji Mika pia bado tupo, wote tunaendelea kuwepo. Kabla ya kwenda mapumziko, Mchungaji Mika alikuwa akimueleza Caleb jinsi alivyokuwa akiwatia moyo wenzake. Akiwatia moyo kwamba wawe na imani. Sawa. Na sasa ninajaribu kufananisha ile imani ya Caleb, hebu tulinganishe na wazazi sasa. Mchungaji Mika, wazazi wanapokuwa na jukumu la kuweza kuwapitisha vijana wao katika imani na katika kizazi kinachofuata, na vijana pia wanakuwa na jukumu la kupokea imani husika, wanapokea pia imani husika. Je, sasa tufanye nini au nini kifanyike ili kuweza kuwasaidia vijana kuweza kupokea kwa uzuri kabisa imani tulionayo kwa wazazi au imani tulionayo kwa wazazi katika kipindi hiki? Nini kifanyike hasa? Nilikuwa nalinganisha pia na Caleb jinsi alipokuwa akijaribu kwa kuwapatia imani vijana au katika kile kizazi ambacho kilikuwa wanaendelea bado kukua. Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti, nashukuru umetamka vizuri mwishoni, nidhani umeita Pastor Mika sasa.
Ndio. Ni ulimi tu.
Hakuna neno. Unapozungumzia juu ya jukumu la kupitisha imani wazazi kwa watoto au kwa vijana wao, vijana pia jukumu la kupokea kutoka kwa wazazi ni jambo zito, kwa sababu hata leo ni changamoto sana kwetu.
Ndio, ndio.
Watu tunaona wazee waliofia imani yao, waliolala wakiwa katika imani.
Mm-hmm.
Lakini watoto unakuta ni shida kidogo, au wakati mwingine ni shida kubwa.
Ndio.
Na wakati mwingine unakuta kabisa wapo ambao wameiacha kabisa imani na hawataki hata kujitambulisha na imani ile ya wazazi. Ninapolifikiria swali lako mwenyekiti, ninaona mambo yafuatayo.
Mm-hmm.
Licha ya kwamba leo tuna focus, ni focus ni neno la Kiswahili pia.
Mm.
Tuna makinikia zaidi katika hoja ya Caleb kama Caleb, lakini pia Yoshua.
Mm-hmm. Ndio.
Na Yoshua anatajwa, na ninampendekezea pia mpenzi mtazamaji na msomaji wa mwongozo ukurasa 107 aone jinsi ambavyo unaeleza ukurasa ule jinsi Yoshua mwenyewe kama kijana alivyoitwa na kumfuata Musa, na
Mm.
Mm-hmm.
akapokea maelekezo kutoka kwa Musa, na Musa mpaka akabadilisha jina lake ambaye inatajwa kwenye Hesabu sura ya 13 ya 16.
Mm. Mm.
Lakini vivyo hivyo tunaona tabia hizi za kufuata, na ndio maana hata baadaye hapa tumesoma hiyo aya, Caleb anamwambia Yoshua jinsi Musa
Ndio. Mm.
Mm.
alivyomwambia yeye Caleb, kuonesha jinsi ambavyo Caleb pia alikuwa mwaminifu katika kufuata nyayo za Musa kama Yoshua alivyokuwa katika kufuata nyayo za Musa.
Mm. Mm-hmm. Ndio.
Kwa nini katika kufuata nyayo za namna hiyo? Niendeleze hatua moja tu zaidi mwenyekiti.
Mm.
Kuna mahali pengine ambapo ingawa tutasoma zile aya sasa, lakini Mtume Paulo anasema nifuateni mimi, lakini hakomei hapo, kama mimi ninavyomfuata nani?
Mm.
Kristo. Hivyo kwa mazingira yaliyo mapana ni kwamba unazungumzia juu ya kupitisha kile unachokiamini kwa namna ya kielelezo.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu ni kweli kuna misemo, methali zingine za Kiswahili ambazo mimi nina shida nazo.
Mm.
Lakini hii sina shida nayo.
Mm.
Maneno matupu hayavunji mfupa.
Mm.
Nadhani hiyo ni sahihi.
Mm.
Maneno bila vitendo hakuna mguso utakaosalia kwa yule anayesikia, kama ilivyo pale ambapo matendo yanapeleka kile ambacho kinakusudiwa.
Ndio.
Kwa lugha hiyo hiyo tunamuona Caleb akifanya mambo mawili. La kwanza, ameshaonyesha mfano inavyoonekana dhahiri kwa Aksa binti yake, na hiyo inaonekana vizuri katika sura hiyo ya 15, na anapoweka changamoto aya ya 16 hadi ya 19, anaposema mtu atakayefaulu kuutwaa, kuushinda mji wa Debiri
Mm. Mm.
Mm.
ndiye aje nimpe binti.
Ndio.
Ninajua mwenyekiti una binti, sijui kwamba utatoa changamoto gani kwa kijana siku zako zitakapowadia za yeye kuja, atakapobisha hodi, ili uone kwamba kweli anastahili kukabidhiwa familia, yani kukabidhiwa mke ili aanzishe familia.
Mm. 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 Mm.
Ninadhani hili linatufundisha mara nyingi kwa namna nyingi. Moja ni kwamba mzazi ambaye ni Caleb katika muktadha huu alikuwa amefanya yote aliyoweza kwa binti yake. Aliamini ametekeleza wajibu wake kama mzazi, na alitarajia kwamba kijana anayekuja yapasa au kijana responsible, anayemwajibikaji,
Mm.
Mm.
anayeweza kudhihirisha ya kwamba hata kuwa nisipende kutumia sana neno hili, lakini lilitumika kwenye mkutano wetu mwingine, bwege, yani mtu hohehahe, mtu ambaye mwelekeo wake ni dhaifu, hana mbele wala nyuma.
Mm.
Hakutaka mtu wa namna hiyo.
Ndio.
Kwa kitendo hiki, mwongozo wetu unatupendekezea pia ya kwamba alikuwa anaweka mguso kwa kizazi cha vijana, kwa namna ya kwamba mnakuja, lakini mkija ninataka nione kama ambavyo nimeishi mimi tangu ujana, kwamba na ninyi nanyi mnaweza kuwa wawajibikaji.
Mm.
Tunaishi kwenye kizazi chenye changamoto kubwa sana. Mwenyekiti, huenda si rahisi sana na si salama sana kulaumu vijana, kwa sababu vijana ni matokeo ya wazazi.
Ndio.
Hivyo inakwenda kote kote. Lakini tunaishi katika wakati ambapo uwajibikaji una changamoto kubwa, tupende tusipende. Sasa Caleb anatufundisha tena kwa vitendo. Kwa nini? Kwa sababu nimetaja hili la kwanza, anayetaka kumuoa Aksa apate mji wa Debiri. Lakini baadaye tunaona pia Aksa anakuja anaambia baba, nina kazi ya kufanya, nipe eneo.
Mhm.
Nipe eneo. Na hilo tunalisoma pia anavyoeleza kwenye, nisome hiyo kidogo mwenyekiti, sura ya 15 ya Yoshua, anaposema aya ile ya 18. Kisha ikawa, Yoshua 15 aya 18, kisha ikawa hapo huyo mwanamke alipokwenda kwa mumewe, akamtaka aombe shamba kwa baba yake, akashuka katika punda wake.
Ndio.
Kalebu akamuuliza, wataka nini? Huyo mwanamke, yani Aksa sasa, akasema, nipe baraka, kwa kuwa umeniweka katika nchi ya kusini, unipe na chemchemi za maji pia. Ndipo akampa chemchemi za maji ya juu na chemchemi za maji ya chini, ikiashiria kumkabidhi eneo la kazi.
Ndio, ndio.
Binti yuko tayari pia kufanya kama baba. Sasa unapoangalia hapa katika ukurasa wa 99, maelezo yafuatayo yalinigusa sana. Anasema kwa namna ambayo si tofauti na ombi la Kalebu kwa Yoshua, unipe nchi hii ya milima. Aksa akitiwa moyo na mumewe anaonesha imani hiyo hiyo na maazimio aliyoyaonesha baba yake. Kupitia kwa azma na ujasiri wake, Aksa anaendeleza namna ya mfano wa Kalebu ya utimilizaji wa ahadi ya kuitwaa ile nchi. Kwa kweli ile nchi ni zawadi kutoka kwa Yahwe kwa ajili ya Israeli, lakini Israeli sharti waitwae kwa kudai zile ahadi za Bwana kwa imani na ujasiri. Azma ya Aksa inatangulia uvumilivu wa wale wanawake kwenye vitabu vya Injili ambao hawangeweza kugeuzwa na umati wa watu au wanafunzi, na wasingekata tamaa hadi pale walipopokea baraka ya Yesu kwa ajili yao wenyewe na kwa ajili ya familia zao.
Ndio, ndio.
Wajibu unaoonekana katika kupitisha imani, mzazi kwa kielelezo kwa watoto, watoto kuichukua ile imani ni jukumu lao kwa kufuata kielelezo hicho.
Naam, ninashukuru sana Mchungaji Tuvako ukituonyesha wazazi kama kielelezo cha imani kwa vijana wao. Nirejee tena kwako Mchungaji Mika. Timna Sera hapa inatukumbusha nini hasa inatukumbusha kitu gani hasa juu ya Yoshua hasa pale Timna Sera na nini hasa ambacho inatuambia? Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante, naona angalau tumemzungumzia Joshua.
Yoshua.
Pastor alikuwa anamzungumzia na naona hapa pia tutamzungumza. Mwenyekiti, nisome wakati mwingine nahisi nisiposoma mwanzoni naweza kuta nimeenda mpaka mwisho na mpenzi mtazamaji asigundue nilipata wapi baadhi ya maelezo.
Yeah.
Sura ya 19 aya ya 49 ya Yoshua mpaka 51, anasema basi wakamaliza kazi yao, wakamaliza hiyo kazi yao ya kuigawanya nchi iwe urithi kwa kuandama mipaka yake. Kisha wana wa Israeli wakampa Yoshua mwana wa Nuni urithi katikati yao, sawasawa na ile amri ya Bwana. Wakampa mji aliyoutaka, maana ni Timnath Sera katika nchi ya vilima vya Efraim, naye akaujenga huo mji na kukaa humo. Aya 51, hizi ndizo nchi ambazo Eleazari kuhani na Yoshua huyo mwana wa Nuni pamoja na hao vichwa vya nyumba za mababa wa kabila za wana wa Israeli walizigawanya kwa njia ya kupiga kura ziwe urithi huko Shilo mbele ya Bwana hapo mlangoni mwa hema ya kukutania. Basi hivyo wakamaliza kazi ya kuigawanya hiyo nchi. Nimevutiwa na muundo wa kamati ya kugawa.
Mhm. Ndio.
Kuhani mkuu
Naam.
Joshua na wakuu wale wa makabila wale
Ndio.
Mm.
mababa walishiriki.
Mm.
Mwenyekiti, kinachovuta hapa mwandishi alikiita unyenyekevu, akazungumza juu ya shujaa mnyenyekevu.
Mm. Mm.
Tuna watu ambao kwa kweli jamii ya dunia inawahusudu, si kama kuhusudu ni kuzuri. Marehemu
Yes.
hayati Ali Hassan Mwinyi alitumia neno hilo wakati fulani akizungumzia hayati pia Magufuli wakati huu kwa sasa.
Yeah.
Lakini kwa kweli dunia inawaona kama walikuwa watu wa maana sana.
Yeah.
Nimewatazama na hata nisema nichukue wawili. Mmoja, Nelson Mandela.
Yeah.
Nelson Mandela alifungwa miaka 27 katika mazingira ambayo hayakuwa mazuri kabisa.
Yeah. Yeah.
Yaani hata hatuhitaji kusema sana, lakini hayakuwa mazuri. Simulizi zinaeleza kwamba mara kadhaa walimwambia wako tayari kumwachia, lakini ikiwa ataacha kupambania haki za hao wengine.
Yeah.
Ndio.
Lakini yeye alisema kama hao hawako huru, mimi sihitaji. Ukitazama utafikiri kama kiwango cha ubinafsi kilikuwa kimeshuka.
Yeah.
Na muone hata siku ile anapotoka, ungedhani kwamba kwa mateso ya miaka 27 ilikuwa fursa nzuri kuwafunza wale watu waliomtesa.
Yeah. Yeah.
Lakini alisema hapana, sasa tunataka kuishi kwa utulivu.
Yeah.
Kwa hiyo tutakachofanya ni kupatana.
Yeah.
Kwa hiyo badala ya kulipiza kisasi, wakaunda nafikiri yale mabaraza ya watu kwenda kusuluhishwa, kuomba radhi, kufanya hivi bila kuchukuliana hatua.
Yeah. Yeah.
Na nadhani kila alikoenda Nelson Mandela, dunia ilitaka kumuona ni mtu wa namna gani.
Yeah.
Ndio.
Alikuwa shujaa, sauti yake ilisikika sana. Mimi nilikuwa JKT pale Mlalakuwa wakati anakuja Dar es Salaam, na nakumbuka vizuri ilivyokuwa.
Yeah.
Lakini mwache huyo Mwalimu Nyerere
Ndio.
Yes.
hata tukatae, maarufu sana mzee yule.
Yeah.
Mimi nakumbuka kitu kimoja, Mwalimu alikuwa hataki kuitwa hata mheshimiwa, anataka wote tuitane ndugu.
Yeah. Yeah.
Sisemi wanaoitana waheshimiwa labda wanakosea, anamzungumzia tu Mwalimu.
Yeah.
Yaani ndugu rais, na yeye anakuita ndugu hivyo. Kilikuwa kitu cha ajabu, lakini kitu ambacho kilinishangaza sana ni, of course, nilikuwa nasikiliza Profesa Lumumba akizungumza juu ya hata akina Kaunda wakati wanastaafu walivyokuwa, walikuwa kama maskini kabisa.
Yeah. Yeah.
Yaani hawakuwa wametafuta kujinufaisha.
Yeah.
Ndio.
Mwalimu kujengewa lami kwenda Msasani pale, walimvizia ametoka, nasikia ikajengwa. Alipokuja injinia alitaka kufukuzwa kazi kama si walioweza kumsihi mwalimu kwamba alikuwa na nia njema. Alikuwa radhi, yani walikuwa hawakutaka kujinufaisha, walikuwa nyenyekevu sana.
Yeah.
Hebu angalia hawa watu wawili. Aya tuliyosoma ya kwanza inasema kazi ya kugawanya nchi imeisha. Ninaona kama watu wawili wa mwisho kugawiwa alikuwa ni Caleb na Yoshua.
Yeah.
Ninaona kama hivyo kwamba, lakini cha ajabu ni kwamba tukimzungumzia Yoshua hapa, yeye ndiye wa mwisho kabisa, amegawa vizuri, hajajibakizia.
Yeah.
Wakampa nafasi katikati yao.
Mm.
Ndio.
Alikuwa wa mwisho.
Yeah.
Jana alikuwa radhi yeye akose.
Mm.
Ungefikiri kwamba itakiwa kwanza aende atafutiwe mlima wake mzuri wa mkuu wa nchi, lakini mwishowe wanamgawia.
Mm. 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 Mm.
Hakutafuta mahala palipo na watu wengi.
Mm.
Hapana, alitafuta mahala pa kawaida.
Mm.
Sera.
Timnath Sera, tafsiri yake ni kama yaliyo, nilikuwa naangalia hapa, anasema iliyosazwa,
Mm.
Masazo, masazo.
mabaki.
Mm.
Na akatafuta tu mahala ambapo hapakuwa maarufu sana, lakini kama ni umaarufu ni kwamba palikuwa karibu na Shilo.
Na Shilo.
Na kwa hiyo maana yake ni karibu na hema ya Bwana.
Mm.
Ni kama alikuwa alichoona kwake cha maana ni kuwa karibu na Bwana, lakini alitanguliza wenzake. Huu mwongozo umenipa changamoto sana. Kama mzazi nyumbani, si inaanzia wapi? Wakati mwingine unataka ule kwanza wewe. Katika mila zetu zile, kama kuna nyama kwanza baba apate, mama nachinja kuku labda sio ni firigisi, sio ni nini.
Yeah.
Kama ni zamani zile ambapo mnakula pamoja, mzee hata ndio yani ndio hivyo kutanguliza.
Yeah.
Acha hapo, labda kazini.
Mm.
Hivi unatanguliza kweli? Changamoto ngumu sana.
Yeah.
Labda si kazini, katika mazingira yote roho hii ndio inaonyesha ukuu wa mtu huyu tunayemzungumza.
Yeah.
Lakini kitu kingine ambacho tunajifunza hapa ni kwamba alichagua kuwa mazingira yanayoboresha uhusiano wake na Mungu zaidi. Hata mwandishi kwenye ukurasa wa 100 ameandika, amenukuu Zaburi 27 fungu la 4, anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Neno la Mungu linasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari ili awakweze. Hili ni kemeo. Na alisema kama unataka kujua kwamba wewe si mnyenyekevu, kipimo kiko rahisi tu, nakula muda lakini namaliza. Rahisi. Ikiwa kuna wakati mtu fulani akifanya kitu fulani unajisikia vibaya, unakuwa unajiambia kwa nini yeye afanye, mbona yeye ametokeza mara kadhaa? Yaani kuna kama pambano ndani. Ina maana wewe sio mnyenyekevu na kiburi.
Mm.
Yaani wakati wote kama moyo ni mnyenyekevu, hata mtu aweje, wewe unasikia raha kwamba anafanya. Na hii ni hali aliyofikia Yoshua baada ya kuwa amejikabidhi kwa Bwana.
Ndio. Mm. Ninashukuru sana Mchungaji Mika. Nirejee tena kwako Mchungaji Tuvako. Somo la juma hili kuna mambo ambayo tunapaswa kujifunza kupitia hawa mashujaa wawili. Niwaite mashujaa, Kale pamoja na Yoshua katika upande wa uchaguzi. Na hapa kuna jambo ambalo tunaliona ni mchakato gani hasa au ni mambo gani hasa mawili ambayo husimama mbele yetu leo ambayo tunapaswa pia kuweza kujifunza, ambayo inatulazimu pia kuweza kuyachagua kupitia kwa hawa mashujaa wawili. Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Ninakushukuru mwenyekiti. Nikilijibu hili nitohoe mfano au kielelezo ambacho mwandishi anatupatia cha huyu mtaalamu mwanasayansi aliitwa Marco Iacoboni, anayezungumzia juu ya neva.
Mm. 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 Ndio.
Neva ambazo ni zina namna fulani ya pekee, ni kazi ya neuroni ambazo ni wanaziita neuroni za kioo ambazo mzunguko wake unaonekana kuamshwa wakati wa kushuhudia mwingine anapocheka au anapokumbatia mtu mwingine au mtu mwenyewe anapocheka au kumkumbatia mtu mwingine.
Mm.
Na ndio maana unakuta wakati mwingine utafiti huu unaongoza watu kusema hata ni mara ngapi hug, kukumbatia kunampatia mtu afya kwa siku.
Mm. Ndio. Mm.
Sema hata unaposhuhudia anapocheka mtu mwingine au wewe mwenyewe, hizo neuroni zinaamshwa, zinakwenda kwa kasi zaidi. Na kwa nini mfano huu unafaa kutafakari hapa? Ni namna ambavyo ukitafakari pia Waebrania 12 fungu la kwanza na la pili linavyoeleza kwa uzuri, na naomba nilisome. Waebrania 12 fungu la kwanza na la pili ni fungu muhimu sana katika kuonesha kile ambacho hawa wawili Yoshua na Kalebu wanakuwa tu kielelezo kwetu, lakini kutuelekeza kwa yule hasa ambaye inatupasa tumtazame. Yaani hatukomei kwa Yoshua na Kalebu, wao sio mwisho kwao wenyewe, hapana.
Ndio.
Lakini Waebrania 12 la kwanza na pili nasema, basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, Na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Unajua mwenyekiti, nilipokuwa natafakari sehemu hii, ninaona ukinzani ambao Warumi 12 nasema tunajitoa miili yetu kwa dhabihu iliyo hai, Kwa sababu hii ni matokeo ya kumtazama Yesu. Na hivyo wao walipomtazama Yoshua na Kalebu, walipomwona Musa, waliona jinsi Musa alivyomfuata Mungu. Nasi tunawajibika vivyo hivyo. Na anasema katika Waebrania, amesema kama tunazungukwa na wingu la mashahidi wengi kama hawa waliomtazama Mungu kupitia kwa watu kama Musa, sisi pia tunahitajika kupiga mbio bila kukoma katika kumtazama Yesu.
Ndio.
Mchakato umesema ambayo ni ya namna mbili, ambayo inakinzana. Moja ni wa kiulimwengu dhahiri kabisa, ambao mwandishi wetu wa mwongozo anapendekeza hutokea nje kuja ndani, na lakini nguvu hii inashindwa ikiwa tutakubali mchakato huu wa Roho Mtakatifu. Hii ni mchakato wa pili ambao kwa hakika unapaswa uanzie ndani kwenda nje, na hivyo utapambana na ule unaotoka nje, na kwa sababu Kristo ni mshindi aliyeshinda msalaba, aliyeishinda aibu, aliyeshinda haya yote na vita hizi na mapambano yote, kama ambavyo alimshindisha Yoshua, sisi pia tuna fursa ya kushinda. Tunapomtazama tunabadilishwa. Ni kama vile zile neuron zinaamshwa katika kuona vile vitu ambavyo vinachangamsha. Vivyo hivyo tunapomtazama Kristo tuna kitu, tuna mahali, tuna yeye ambaye katika kumtazama tunaakisi ushindi aliyopata.
Ndio, ndio. Asante sana Mchungaji Tuvako, na tunapomaliza mwongozo wetu wa kujifunza Biblia, Mchungaji Mika, nini hasa ambacho tunajifunza kupitia Kalebu mzee na Kalebu kijana? Nini hapa tunakiona? Karibu sana Mchungaji Mika.
Kalebu mzee na Kalebu kijana. Kwanza ningesema Kalebu mzee na Kalebu kijana anafanana.
Ndio.
Amina.
Yaani anaamini mambo yote yanawezekana kwa Mungu.
Ndio.
Nilipenda aina ya maneno aliyochagua mwandishi katika mwongozo wetu, ukurasa wa 102, anasema ilikuwa ni imani ya Kalebu kwa Mungu iliyompatia ushujaa, iliyomdumisha katika hali ya kutokumwogopa mtu na kumwezesha kusimama kwa ujasiri na bila woga katika kusimamia kilicho sahihi, kwa kutegemea uwezo ule ule jenerali mwenye nguvu wa majeshi ya mbinguni. Kila askari wa msalaba anaweza kupokea nguvu na ujasiri wa kushinda vikwazo vinavyoonekana amesema kutoshindika.
Kutoshindika, yes. Yeah.
Lakini mwenyekiti, kwa kudondoa tu, ukurasa wa 107 kuna masomo kadhaa pale, mimi nitataja matatu tu.
Naam.
Ndio.
Moja, kumbe tukitaka tuwe na mtazamo sahihi wa maisha haya usio tusononesha bila sababu, tukubali kuongozwa na ufunuo wa kiungu.
Mm-hmm. Mm.
Amen.
Amina.
Tutazame mambo kama Mungu anavyoyaelekeza.
Mm.
Lakini ya pili, imani haipuuzi mambo ya hakika.
Mm.
Unajua Caleb na mwenzake hawakusema hakuna, hao walikuwa wadogo tu, ninyi mlikuwa muone.
Mm.
Zamani yalikuwa makubwa, ila Mungu tayari anashashughulika nao.
Mm. Mm-hmm.
Imani inakupa upande mwingine.
Ndio.
Tunajifunza kwamba badala ya kulalamika, tunatakiwa kumtumaini Mungu na kujisalimisha ili afanye analotaka.
Mm-hmm. Yeah.
Tunajifunza kwamba baraka huja kwa wale wanaokaa kikamilifu ndani ya Bwana.
Amina.
Amen. Amen.
Tunajifunza kwamba hatimaye maisha katika nyanja zake zote yanapaswa kuelekezwa kulingana na mipango iliyowekwa na Mungu.
Amen.
Amen.
Asante sana Mchungaji Mika, nikushukuru pia Mchungaji Tuvako kwa kuwa nasi tena katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia, na leo tena tukiwa katika somo lile la 8 juma hili. Mimi ni Fanuel Tanda, ninakushukuru sana kwa kutenga muda wako kuwa nasi tena katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Na tunapomaliza basi ni kuombe Mchungaji Tuvako uweze kutufungia kwa ombi. Karibu.
Tuombe. Baba yetu na Mungu mkuu, tunakutukuza, tunakusifu, tunakushukuru kwa namna ya pekee leo pia katika kutazama hao watu waliokuwa hodari katika imani, Yoshua na Caleb. Tunakushuhudia ya kwamba wewe ndiye uliyewawezesha na kuwapa uhodari na ushindi waliopata. Tunakushukuru kwamba mpenzi mtazamaji, msikilizaji pamoja nasi umetupa fursa pia ya kuutazama uso wako Kristo uliye mshindi. Na hivi katika zamu zetu, kwa uwezo wako, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu afanyaye kazi ndani yetu, tafadhali tupatie ushindi dhidi ya mwovu, tupatie ushindi katika maisha haya, ukituandaa kukulaki unapokuja mara ya pili. Katika jina la Bwana wetu Yesu, amina.
Amen.
Amen.